Na mtazamaji, tunaanza Kasipul ambapo wapiga kura katika eneo bunge la Kasipul wamehakikishiwa usalama wa juu zaidi kabla ya uchaguzi mdogo uliopangwa kufanyika Alhamisi Novemba 27. Akizungumza katika shule ya upili ya Agoro Sare, msimamizi wa uchaguzi wa IEBC Rebecca Abwaku amesema kuwa mbinu zote muhimu zimewekwa ili kuhakikisha zoezi hilo ni huru, haki na la kuaminika. Aidha, Bi Abwaku alibainisha kuwa makarani na wasimamizi wamepata mafunzo ili kuhakikisha usimamizi mzuri na mchakato wa uchaguzi. Mwanahabari wetu Bernard Ojwang yuko Kasipul, mtazamaji, na sasa tupate taarifa hiyo.
Naam, asante sana vile ulivyosema, tuko hapa katika eneo bunge la Kasipul. Kumbuka kwamba imesalia siku moja tu wakazi wa eneo bunge hili kuelekea debeni kuchagua kiongozi wao. Hii ni baada ya kifo chake aliyekuwa mbunge wa eneo hili Charles Ong'ondo Were. Na unavyotazama maandalizi kabambe yameweza kukamilika. Hivi ni vifaa vya kupiga kura ambavyo vinastahili kuanza kusafirishwa hapo kesho jioni, ambapo zaidi ya maafisa wa IEBC 800 wataweza kuzisafirisha katika vituo mbalimbali. Kumbuka kwamba katika eneo bunge hili tuko na vituo 142 ambapo wakazi wanatarajiwa kufika na kushiriki zoezi hili na kuchagua kiongozi wao. Na kulingana na afisa anayesimamia zoezi hili katika eneo bunge la Kasipul, Rebecca Bwako, anasema kwamba tayari wameweza kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba hakutakuwa na fujo, huku wakihimiza wagombeaji na vile vile wakazi kudumisha amani hasa wakati wa uchaguzi. Na kwa sasa tunaungana moja kwa moja na afisa anayesimamia zoezi hili katika eneo bunge la Kasipul, Rebecca Abwaku, ili atueleze mambo yapo namna gani.
Tumemaliza kuandaa elections kwa vile kila kitu, zile material zote ambazo tunahitaji tumezipata na tumeshapanga. Mnavyoona tumepanga vilivyo na tuko tayari. Tunangoja tu kesho ili tuweze wale tulio wa train polling officials tunatarajia watakufika hapa kesho, ndiposa tuweze kuwapa zile vitu wanapoelekea kule polling stations. Tuko na vituo 142 na wards 5. Na wapiga kura ni 67,513. Hao maafisa walishachukua the oath of secrecy, na wale ambao yule commission of oath mwenye alikuja kuwapa ile oath of secrecy aliweza kuwaelekeza vizuri, akawaambia kuna faini ama mtu atafungwa ukipatikana ukifanya yale ambayo hayatakikani. So wale tulio wa train wanaelewa vizuri. To the candidates, wasiwe na shaka, sisi tutafanya kura iliyokuwa na uhuru na ya haki kwa kila mmoja yao. Sasa wasubirie tu matokeo, wasiwe na shaka yoyote. Sisi kama IEBC tumejiandaa vilivyo, na sisi tulikula kiapo pia kwamba tutafanya kura ya haki. Kwa hivyo kura itakuwa ya haki na kila mtu atapata matokeo yake vizuri. Kwa security, tuko na security ya kutosha. Tumekuwa na mikutano kadhaa na wale wanaosimamia security katika Homa Bay County na sub county yetu, na tumejiandaa vilivyo. Tuko na security ya kutosha. Kuna security ambao wataenda kwa polling station na wale ambao watatembea kwa mabarabara kuhakikisha kwamba wale wapiga kura wako salama.
Na katikati mwa Oyugis shughuli za biashara zinaendelea kama kawaida, huku wakazi wakisubiri kwa hamu na gamu kushiriki zoezi hili siku ya Alhamisi. Na kumbuka kwamba bado tumekita kambi hapa, ifikapo mwendo wa saa 1 na vile vile saa 3 utapata habari hizi kikamilifu.
Bernard Ojwang, mtazamaji.